What's good? Mimi naitwa Jors Bless na karibu katika Bless Tips and Tricks. Na hii ni video yetu ya kwanza, na katika video yetu ya kwanza hii tutakwenda kuzungumzia EQ, equalizer, namna gani ya kuweza kusafisha vocal kwa kutumia EQ ili vocal yako iweze kukaa vizuri kwenye beat. Kwa nini tunaenda kuangalia EQ sana sana? Nimeona ni bora kuanzia kwenye EQ kwa sababu nimekuja kuona kwamba watu wengi wanatumia EQ ndivyo sivyo, kwamba mtu tu pengine amerekodi sauti yake and then anatumia preset like bila kuhusisha sikio lake, kwamba preset yeye akiweka inakuwa imeshamfanyia kazi. Trust me, kwa muda huo unaoweka preset unaweza kuona imekufanyia kazi, lakini haiwezi kukufanyia kazi 100% kwa sababu mazingira ya preset ilivyotengenezwa na mazingira ambayo wewe umerekodia vocal yako ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huwezi jua aliyetengeneza preset alitestia hiyo preset kwenye vocal ambayo imerekodiwa katika mazingira gani. Pengine labda ilirekodiwa katika mazingira ambayo yako well treated kuliko studio yako, au alitumia mic nzuri kuliko mic uliyokuwa nayo wewe, au alikuwa na sound card kali zaidi na ya gharama kuliko sound card yako wewe. Kwa hiyo hapa tutakachokiangalia zaidi ni namna ya kuweza kutumia sikio kusikiliza vocal ulionayo na kuweza kujua ni kitu gani ambacho unakihitaji na ambacho haukihitaji kwenye vocal yako, ili final product ije iwe ni kile kitu ambacho unakihitaji. First of all, mimi natumia Logic Pro, lakini haimaanishi kwamba ninachokifanya hapa au ninachozungumza na wewe hapa huwezi kukitumia sehemu nyingine. Hapana, unaweza kutumia kwa sababu EQ ipo katika kila software ambayo unafanyia production, kama ni Pro Tools, kama ni Cubase, program yoyote ile, lazima utakutana na kitu ambacho ni EQ. Katika kumix lazima utakutana na kitu ambacho kinaitwa EQ. Kwa hiyo ninachokifanya hapa unaweza kukitransform ukakitumia sehemu yoyote ile, sababu hapa tuzungumzie Logic, hapa tunazungumzia EQ. Okay, so moja kwa moja tusikilize kwanza hii kazi kabla ya kuwa na EQ ina sound vipi.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.
Yeah, kama ulivyoona kuna some low frequencies ambazo mimi kwa upande wa mixing, kitu cha kwanza ambacho huwa nakifanya huwa najaribu kuangalia low frequencies ambazo sizihitaji, ambazo zinakuja na some pop sounds na nini ambazo zinaweza zikaniharibia utaratibu wa vocal yangu ninavyotaka iwe. Kwa hiyo hapa cha kwanza na throw in, natupia hii EQ ya kawaida tu, channel mixer, and then tutaanza kuangalia ni kitu gani ambacho nakihitaji, ni kitu gani ambacho sikihitaji, ni kitu gani kina sound vizuri, ni kitu gani hakisound vizuri. Okay, so let's go and start working on this.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako.
So cha kwanza naanza kukata hii low end. Kuna low end ambayo kidogo naona kama inavuruga sauti yangu, especially hiyo ni sauti yangu nikiimba, kwa hiyo naijua vizuri. So normally huwa naanza kukata mpaka hapa kwenye 100K, inategemea na nimerekodi katika mazingira gani.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru.
I think hapo inatosha kwa kuanzia. So let's go and see wapi kutakuwa na, unajua tumerekodi kwa sometime ACs zinawaka na nini, which is wrong, au jirani kuna makelele na vyumba vyetu hivi, si unajua. Yeah. So let's start with this one here. Hapa hii ipo kwenye 100K, lakini tutafute, nataka nipate hapa sound ambayo inasumbua. So let's play and look for it.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah.
Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru.
Yeah, na naweza kusikia hiyo kama inalia kama ipo kwenye box. So nimeboost hiyo ili kutafuta inapatikana wapi hiyo. So that's where around 148, I mean 184. Kwa hiyo we gonna put that down kidogo.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.
Yes, I think that's much better. Then mi huwa napenda kuanzia kwenye low alafu nakwenda kwenye high kama nakwenda kuboost au kama kuna kitu cha kucut chochote. So let's go again. Inayofuata naweka hii very very sharp curve ili iweze kuniambia what do I need to get out.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako.
Hivi vitu vinatokea kwa sababu ya mazingira ya room zetu, so ni rahisi pia kuvitrack kwa kutumia sikio. Yeah, so hapo kidogo you can hear the difference.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.
Yeah, and then hapa ikiwa haina EQ.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah.
Umeona? Why am I speaking like this? Alright. So hapa kidogo kwa upande wangu huwa nakuwa nimeshamaliza na low frequency kidogo na kwenda kwenye mid. Kwenye mid kuna nini cha kuongeza, kuna nini cha kukata. Katika experience yangu hapa kwenye 1K mpaka 2K huwa kuna kuwa na mizinguo sana, kwamba sauti mara nyingi huwa inakuwa na mlio mbaya hapo ambao mimi binafsi siupendi. So let's go and hear that.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah.
Kuna mlio mbaya kidogo ambao frequency inaleta uchokozi kidogo. So let's cut that out and let's hear it.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.
Tusikie na beat.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako.
Yeah. So hapo tunaweza tukaendelea na high kidogo, tukaangalia ni namna gani tunaweza kupata ile crispy sound, crispy sound.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Yeah.
Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako.
Hai, inatosha hapo ili kuipa uhai kidogo vocal yetu. So let's go and hear ina sound vipi juu ya beat now ikiwa imepata EQ peke yake.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah. Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah.
Yeah, and this is how it sounds baada ya EQ, na hivi ndivyo ilikuwa before EQ.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako.
Yeah, ilikuwa ina sound okay kidogo, nimerekodi kwenye mazingira mazuri, microphone nzuri, sound card nzuri, lakini with EQ now it sounds much better.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.
Yeah, kuna uhai ambao unasikika kabisa kwa kutumia tu EQ peke yake. So this is how we doing it, na asante sana kwa kuungana na mimi katika Bless Tips and Tricks. Mimi naitwa Jors Bless na tukutane tena next time ambapo tutakuja kuzungumzia kitu kingine na njia nyingine ya kuweza kutengeneza vocal yako iwe nzuri zaidi. Usisahau kusubscribe na kulike video pia, acha maoni yako katika comment section hapo chini. Till next time, naitwa Jors Bless. Bye bye.
Naitazama sura yako, naona nuru ndani yako, yeah. Tabasamu usoni mwako, naona upendo machoni mwako, yeah.